Baadhi ya nyimbo, maanake si zote, wapo wasanii wameweza kuachilia na lakini wale wasanii ambao tuko nao studioni nyimbo zao tukuziweka, maanake watakuwa wanazifanya ama watakuwa wanatuonesha uzuri wao baadaye. Lakini Samir Ibrahim, mambo vipi?
Shwari mia mia.
Kwa salama salmini.
Mia mia kabisa ndugu yangu.
Naam, tuzungumze sita, mambo vipi? Maisha yamekuwaje?
Noma sana bro, tunashukuru Mungu sana, imekuwa fiti ambapo sasa tuko hapa.
Aha. Aha. Sound engineer, kazi yako ya kuweza kufanya kazi studio yako, mambo imekuwa vipi Visita?
Noma sana. Imekuwa fiti.
Mhm.
Tunaendelea na kazi kama kawaida.
Mhm.
Yeah, tunasukuma yani vile ilivyo.
Mhm. Mhm.
Yeah, so kazi tunafanya fiti.
Na kazi unafanya na wapo wasanii wengi unaweza kufanya kazi na maana yake tukiangalia kazi kama Katapila yake Dufla Diligon umeweza kuipika wewe mwenyewe.
Yeah, kuna wasanii. Yeah. Yes, kabisa.
So ni kwamba zipo kazi nyingi ambazo ziko za wasanii tofauti tofauti chini ya mikono yako.
Yes, kuna kazi zingine ambazo zipo ya na tayari zipo, kila kitu iko ready tu, ni timing tu sasa tu kufanya mambo ya.
Mhm. Fanya mambo yako. Dufla Diligon, mambo vipi mzee wangu?
Yeah man. Mambo safi.
Aha.
Yeah, nashukuru sana.
Nzuri sana.
Yeah.
Nafikiri ulikuja hapa baada ya kutoa wimbo wako na sasa hivi umeweza bingirisha na sasa hivi umekuja kutoa wimbo wako kuweza kuutambulisha rasmi Katapila.
Yeah. Katapila.
Mziki mzuri, video nzuri.
Nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Biti imeshiba.
Biti ya visita hiyo. Ukisikia biti
Biti ya Visita.
Yeah.
imeshiba, ukisikia biti na imeshiba inagonga ni biti ya Wesonga.
Aha. Biti ya Wesonga.
Eh,
Safi kabisa. Tutakuja kuzungumza kuhusu biti ya Wesonga, lakini pia tuweza kumkaribisha Kidis the Jembe.
Genje mtaa.
Ehe.
Inakuwaje?
Sheke Shera kama kawaida.
Shekeshera kama kawaida.
Na manake Kidis ni kwamba kidogo ulienda gizani alafu baadaye ukarudi na umerudi na unaenda na kasi zaidi.
Naam.
Ilikuwa ni strategy yako ama ilikuwa kuna vitu vimekulazimu kidogo uzame alafu ukizuka uachie kazi za maana?
Ilikuwa ni strategy kwa sababu unajua nilikuwa kwa management.
Mhm.
Sasa nilipotoka ilibidi nijijenge upya kwanza.
Mhm. Mhm.
Maanake lazima uangalie njia zile ambazo ziko, unaona hapa na pale. Sasa nimerudi na nguvu
Mhm.
Na nguvu zote.
zote yani. Mmenielewa nafikiri.
Aha. Kwa sababu uko tayari ni kulipua tu.
Yani niko ready ile mbaya.
Sema kisi.
Na pia nani alikuwa Dufla pia ulienda kimya kidogo. Baada ya kuachia majembe jembe hivi, afu karudi ukaenda kimya.
yeah. Nafikiri kimya, unajua mtu akinyamaza lazima kuna sababu yake. So naweza sema nilichukua kimya kidogo pia kupanga, kwa sababu unajua pia mimi nilikuwa na vitu nyingi sana ningepanga, na nilikuwa nataka yani kukampia differently, unajua. Alafu pia kuna ngoma mpya nilikuwa nashughulikia hiyo sasa Katapila. Yeah, so
So paka look, naona umebadilika pia hairstyle, haikuwa hivyo.
unajua lazima tubadilishe vitu 2018, tujaribu pia vitu zingine, unajua.
Na kuna mtu ambaye anatizama NTV sasa hivi anajua kwamba kweli hii kama ni ushirikiano basi labda Suarez, Messi,
Yeah.
Famino.
Coutinho. Ama labda pengine kama ni Madrid tutazungumzia Ronaldo, Benzema na Gareth Bale. Umeelewa? Na manake ashawahi kuona kazi ambazo kwa zishafanywa kazi na nyinyi watatu kwa pamoja.
Yeah.
Alafu baadaye kila mtu akaenda kivyake vyake.
Yeah, man.
Na ndio maisha. Sasa hivi mmekaa hapa chini, tuanze na ushirikiano wa Katapila wa Dufla Diligon na Visita. Hii ni kutuambia kwamba sasa hivi mumerudi, ni familia moja la familia moja, ni kampani ya moja, ama inakuwaje Visita?
Yeah. Kwanza kabisa naweza sema Dufla hatujai achana hata siku moja, ni ile tu kazi ndio hatujakuwa tukifanya.
Mhm. Mhm.
Yeah, but tumekuwa kaa tu pamoja. Yeah, he's my younger brother, man.
Lakini kuna wakati Visita, kuna wakati ulikuwa naibu wake wa rais, alafu akaondoka baada ya kile cheo ulikuwa unacho tena.
Yo, yeah, man. Yeah.
Sasa hivi ni kwamba Dufla alikuwa kambi tofauti.
Yeah.
Dufla sasa hivi uko mikononi kivyako vyako, bado kambi yako ya Grandpa ama vipi?
Hilo ni swali nzuri sana. Nafikiria saizi sipo Grandpa.
Mhm.
Saizi work na Grandpa. Mktaba wangu naitwa mktaba ama inaitwa contract. Yaani wacha nitumie tu English.
Contract.
Aha.
Yeah.
Contract yangu iliisha.
Mhm.
So na after iliisha sasa mimi nilitaka tu kuendelea na safari, sikutaka kurenew.
Mhm.
So alafu venye tu Sita amesema, Sita ni mtu tumekuwa tu pamoja. Unajua hata kama tulikuwa tunafanya kazi pamoja hiyo time, but yani in real sense tulikuwa tu pamoja. Yani tumekuwa tukiwa tunaongea.
Mwashauriana nini washikaji?
Alafu mimi siwezi lemewa na kitu nikose kuuliza Sita, unajua. Kwa Sababu unajua kuna vitu nyingi sana tumekuwa tukifanya sita sisi wawili tu. Unajua kama kurekodi, management inakuanga, lakini unajua kuna vitu zingine ni nyinyi tu mnajua. Unajua, so ile undugu tu na kuzoeana na kazi pia, unajua kazi inatuleta pamoja pia sana.
Ule undugu na naam.
So naweza sema saa hii after mimi kutoka kule Grandpa, unajua muziki lazima itaendelea.
Dufla, wacha nikuulize, wajua mtu akikosa kurenew contract mahali inaonekana kwamba ile mazingira ambayo ulikuwa pale hakukuridhisha.
Yeah.
Je, ilikuwaje ukakosa kurenew contract katika Grandpa ilhali wamekujenga vizuri?
Siwezi sema, unajua kila kitu ina mwanzo na mwisho. Grandpa wamenisaidia sana kama vile umesema. Ya, kwa sababu kutoka niingie kwenye muziki niliingia na Grandpa.
Naam.
Wale hao ndo waliniintroduce kwenye muziki. So contract yangu ilipoisha, mimi mwenyewe tu na vile tu unajua kuna vitu mob sana, si lazima tu ati kazi, si kazi tu, na maono yangu na mipango yangu na vile mimi nimejipanga, unajua.
Na maono yako na nini ukaona kwamba naam. Naam.
So nikaona tu sita renew. So ndo maana nikaendelea.
Ukaendelea.
Kuweza kuendelea.
Yeah.
Kidis the Jembe.
Genje mtaa.
Kuna wazo ambalo limeweza kutolewa baada ya kwamba tumeweza kutoa posta yako, tukatoa posta ya Dufla Diligon, tukatoa posta ya Sita. Ni kwamba watu walikuwa wanasema kwamba mbona isifike wakati kwamba hii kambi ikatengezwa upya, kwamba nyinyi sasa hivi manake mnajuana, mshafanya kazi pamoja, mnajua utengezaji wake, unajua uimbaji wake na kadhalika. Unaona wakati umefika Kidis, Dufla Diligon, Sita, Rezi, kwamba mkatengeza hii timu.
Wakati upo. By the way, kama vile alivyosema Visita kwamba hawajaachana Dufla. Hata mimi pia nishaingia studio na Visita hata baada ya toke Grandpa kwa Hela Records ama vipi. Tumefanya kitu hakijamalizika. Mimi huwa siku zote huwa napenda kuongea. Huu ni wakati wa utandawazi na ukweli. Okay, timu it's okay, timu iko. Tunaweza fanya kazi vizuri, kuna Dufla, kuna mimi, kuna Kondezi, kuna Visita, hata DNA pia anaweza kuwa. Maana we talk to DNA, mimi hata tunaongea, hata Refigah pia tunaongea. Lakini kuna vita huwa tuna expect vita. Kuna vita huwa vinaendelea chini ya maji, watu ambavyo watu hawajui. Lakini itabidi tu vita tu, vita tu, vita tu.
Vita vya nini sasa? Kidis, mbona watuogopesha vita vya
Vita gani hizo?
Siwezi kuogopesha. Mimi wanapenda kuwa, yani nikitoka hapa roho yangu
Iko safi.
safishika?
imesuzika. Umenielewa?
Aha.
Mimi personal kwanza. Yes. Kuna watu Tanzania, kuna watu Uganda, kuna watu hapa hapa wakubwa tu ambao mapromota wakubwa tu walikuwa wananiulizia kwa yule bwana kaka kwamba yule bwana vipi? Alimaliza contract yeye, sasa vipi tunaweza mjua? Yule bwana aliingia kwenye miadarati, yuko Mombasa, mara yuko Tanzania, yuko Pemba na niko Nairobi hii nafanya kazi. Kwa hivyo vita viko, tutapiga kambi vizuri na naamini hii kambi yetu itashinda vile vita. Am I right jamaa?
Aha.
Si ndio? Kwa sababu kazi ndio kila kitu. Mdomo.
Sita, Kidis amekuja na hoja ambayo labda mtu anaweza cheka lakini inauma, akisema kwamba baada kwamba alitoka ni kwamba milango yake mingi ilibanwa banwa, kwamba labda kuna gigi ya party, kuna hivi na hivi na hivi. Sita, umekuwa kimya ujue kwa muda, hela pale unapika, lakini zile gigi za zamani za kuona kwamba huku huku hakuwa ni wewe mwenyewe kutaka kwako, ama pia wewe unaona kwamba palikuwa kuna kubana bana fulani kwamba kidogo simu kwa sound engineer haziji kwa wingi.
Okay, kila naweza sema, okay, sifai kuongea haya mambo. Lakini kila ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba kuna muda fulani pia, kuna muda fulani nilipigiwa simu tu na DJ kutoka Mombasa. Anambia, Sita, vipi wewe hutaki show? Hutaki show wewe bwana? Nakuitia show hutaki kuja? Anambia kwa nini? Na mimi nimepigia ule jamaa wako. Ananiambia ati uko busy. Namwambia jamaa mgani? Ananiambia ule jamaa ule. Unajua mimi siwezi taja sababu tena marketing ya bure hatutaki.
Kuelewa. Na kuelewa. Ati market.
Marketing ya bure hatutaki sisi. So ule jamaa anaambia alipiga simu nitwe show, ule jamaa ana kazi ya show. Ushaelewa? So mimi naweza nikasema one of the challenges, zile vitu ambavyo basi mimi naweza nikasema si vitu ambavyo hata vya kucheka. Ushaelewa? Ni mambo ambayo ni serious.
Vinaumiza.
Sisi ni watu wazima. Mimi niko na familia, ushaelewa? Sio mchezo. Mimi niko na familia.
Kweli.
Na muziki ndio kazi yako.
Wakati nafanya hiyo kazi niko na familia na watoto, wakati huo yeye hana familia.
Yeah.
Ushaelewa?
Aha.
Na mimi ndo nafanya kazi pale. So kuna hayo mambo ambayo mimi naweza nikajibu hivi, yashapita. Unaelewa?
Sasa ni wakati wa safari mpya.
Yashapita, tumeyasahau na sasa hizi tuko kwa mida yetu. Lakini vile Kidis amesema,
Na.
yanayofanyika chini ya maji ipo, lakini unajua nini?
Hawajui.
Kuna mapapa. Ushaelewa? Maji ipo, kuna vita kwa maji, lakini kuna papa, mapapa ziko pale.
Kilio chake na Dufla, labda pengine nafikiri kwamba anavyozungumza Sita anazungumza na hasira kwamba wakati mwingine lazima watu waheshimu jasho la mtu, manake ukibania kwamba niitwe mahali unaniharibia, manake mziki ndio ofisi yangu, mziki ndio maisha yangu. Wewe baada ya kwamba umeweza kuondoka sasa hivi, labda ungekuwa na ushauri gani kwa wasanii ambao labda wangependa kufanya kazi na management yoyote, yani vitu vya kuzingatia, vitu vya kuangalia kabla ya kusema mimi nafanya kazi na Yela Records, mimi nafanya kazi na Samir Ibrahim, mimi nafanya kazi na Dufla, mimi nafanya kazi na Kidis.
Ile kitu naweza sema, naweza sema vitu viwili tu. Kitu ya kwanza naweza sema msanii kabla usaini ile contract, make sure unajua kitu unataka. Alafu consult sana kwa sababu unajua wewe kutojua ni advantage kwa mtu mwingine. So I think Kenya ni kama hivyo, yani hiyo ndo culture. Kama wewe hujui, mtu akwambii. Sasa wewe tunakuacha tu usijue, mtu mwingine anakuchukulia. So naweza sema wani tusome tu hiyo contract alafu tukue very keen sana.
Jua unataka nini, alafu ushauri wa tofauti tofauti.
Ushauri, chukua ushauri kwa watu tofauti, watakusaidia sana, unajua.
Watu tofauti.
So mimi naweza sema na tumuombe Mungu sana. Kwa kila jambo manze tuombe Mungu, tumweke Mungu mbele. Yeah man.
Lakini wacha turudi nyuma tu kidogo. Najua mnasema hizi ni za kusahau. Lakini kwanza tukakuwa na Kidis, pili tukakuwa na Kenrazy, tatu tukakuwa na Visita, nne tukakuwa na Gina Idil kidogo, alafu sasa hivi tumeona Dufla umejitoa na DNA pia alikuwa mwanzo mwanzo.
Na DNA pia.
Hivi kwamba ni kitu gani hasa ambacho kinawatoa sana Grandpa? Kwa sababu hii ni Exodus, ni watu wengi sana, tukianzia na Kidis.
Na mimi eh?
Yep.
Asante kwanza kunipatia heshima yangu kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuchomoka pale ndani ya ile kampuni. Unajua kuna kitu sisi Waswahili, watu wa mwambao ama watu wa chumvini, tunasema usingoje uumwe na mbu kwenye visigino. Umeona bana? Kwa hivyo kuna kitu nilikiona pale hakiko sawia kama alivyosema Dufla, watu tunasaini, tulikuwa tunasaini mikono. Lakini kwa mimi najitetea kwanza kidogo kabla nikujibu swali lako kwamba nilipopigiwa simu 2012, 2013 nakumbuka January, na yule bwana kaka yule akanitongoza kuhusu hivi tufanye hivi hivi, wasemaje? Na mimi pia nikapigia simu watu wakubwa tu katika industry kwamba jamani, aje, kuna jamaa amenipigia simu ameniambia hivi na hivi. Wengine waliniambia bwana utaenda pigwa michanga ya macho. Wengine waliniambia bwana wewe bwana isewe ya leo tutakuona tu. Kaambia poa, lakini wacha nikapigwe michanga ya macho, nafikiri mpaka upigwe ngumi kama mbili mahali kwenye group ndio ujue kwamba oh, kuna fight hapo. Umenielewa? Kwa hivyo nilikuwa nimeingia katika ile record label nikijua kabisa kwamba hapa unaingia mguu nje, mguu ndani, mguu nje.
Ngunda
Umenielewa? Kwa hivyo nilipoona kwamba huyu jamaa tuko wasanii wengi, mmoja anachukua huyu anamweka, alafu wengine watangoja, alafu hapa hii record label ni ndogo, nyembamba sana, nyepesi sana, haina uwezo wa kushika wasanii wote. Umenielewa?
No.
Nilipoambiwa kwamba njoo Nairobi, hamia Nairobi kabisa, kwamba wewe utapewa nyumba nini, mimi kufika hapa mimi nikatoa pesa yangu mfukoni nikachukua nyumba mwenyewe mpaka leo. Kuna siku tunakata kushuti video ngoma inaitwa Full Shangwe. Tulikuwa tumeenda Taita Taveta katika mambo ya mamisi hapa na pale. Tulikuwa na wasanii kadhaa, sina haja ya kuwataja. Na kesho yake ilikuwa ni sasa ni tunashuti video ya Full Shangwe Kibera. Nikamwambia bwana, sina nguo mpya sasa, sijui tutafanya vipi kwa sababu hii mambo ya pesa, si unajua mshiko unakuja baada ya muda fulani kampuni hizi. Sasa kilichoendelea ni kwamba jamaa akaongea mbele ya wale wasanii kwamba bwana Kidis, tumia hata vest bwana. You see? Ile ilikuwa the most embarrassing moment nimekuwa nayo ni katika maisha yangu, kwa sababu huwezi niambia nitumie vest kwenye video. Na I thought maybe ilikuwa ni joke, lakini ilikuwa true. Mambo kama hayo, unaitiwa show, unapewa bwana ni aje, unapigiwa simu ni aje bwana, kuna pesa, kuna shilingi 10. Kumbe pale hakuna shilingi 10 bwana, pale kuna shilingi 100 bwana.
Umeelewa? Kwa hivyo hivyo vitu kama hivyo ni vya kuua mtu. Ni vya kuua, hivyo ndio vilifanya nitoke katika ile lebo, na mimi nilikuwa wa kwanza kuona hilo kabisa.
Kwa ufupi ni kwamba ni mambo tu ambayo hakuwa na usawa katika utendakazi wenu na kuwa na uwazi katika kazi.
Hayakuwa. Naam, hakukuwa na uwazi kwa kifupi.
Uwazi.
Uwazi tu.
Mimi najua nafikiri hili swala Samiri tukilizungumzia litachukua siku na siku, lakini sisi kwa sasa hivi katika kipindi chetu cha NTV Sasa ni kuwatakia kila laheri.
Yeah.
Kuwatakia kila laheri, maana lazima tuweze kutambulisha kazi zenu mpya kwa mashabiki, maana hiyo ndio jambo la maana zaidi.
Naam.
Kwa kila laheri katika kazi.
Sana.
Unaambua shida si kule kuanguka, lakini kule kuenuka baadaye ndio cha msingi, kwamba nyinyi mmeweza kuanguka
Ndio shida.
Lakini kabla umalize, wacha tu niseme hivi, mimi nimekuja hapa kusema kwamba nimefurahia sana kwanza vile ulisema tuje, nafurahia kwanza kabisa umewezesha nikakutana na brother yangu Kidis leo, nashukuru.
muenuke. Naam. Aha. Aha. Mm. Mm.
Samir mazee, siku mingi man.
Anytime mwanangu.
Lakini kuna kitu moja ningependa niseme.
Na tutakupa nafasi kabla tuachie kazi.
Ngoja. Kuna makosa nyinyi mnafanya.
Yapi tena Sita?
Nyinyi kama watu wa media mnafaa muweke industry kwa line.
Aha.
Mnafaa mtoke kwa viti muende kwa mitaa.
Aha. Aha.
Sababu mambo kama haya yangefanyika
Tuje tusaidie wale.
kama mngekuwa mnaangalia maisha ya wasanii
Kweli. Vizuri.
Na wanaishi vipi?
wanaishi vipi.
Na wanafanya nini?
Manager hawezi joke.
Yeah. True.
Ushaelewa?
Naam, naam.
Kwa hivyo tafadhali media, fanyeni kazi zenyu, mtusaidie sisi.
Nakuelewa sasa.
Mwache kutuita kwa radio, kujeni mtutafute. Msanii saa zingine hana fare, ujui.
Tuangalie maisha.
Lakini unamuita interview, hata kuambia hana, lakini asipokuja si amejiharibia.
Yeah.
Exactly. Wewe uko na uwezo, kuna magari, kuna nini? Kujeni kwa mitaa.
Upate ukweli wewe.
Tafuta Kidis anaishi vipi, anaishi wapi?
Anaishi vipi? Yeah.
Labda management amemng'arisha naye kwake hana kitu.
Kweli.
Kweli anaongea hivi.
Sita nimekusoma.
Ushaelewa?
Sita nimekusoma.
Kwa hivyo media, acheni kukaa kwa viti, tokeni mbebe vitu muende mtafute wasanii nje.
Kwa ufupi unatuambia Sita kwamba kuna mambo mengi sana kwa wasanii ambayo bila sisi kuwafuata.
Exactly. Kuna habari nyingi za wasanii ziko, lakini sisi hatuwezi wapa habari juu kwanza nyinyi ni ngumu kupata.
Wanapaswa kujua.
Oh.
Kweli.
Kilio cha haki.
Ushaelewa? Kwa hivyo rekebisheni hiyo, sisi tutafanya kazi zetu fiti, na kama hela gang, hela gang, eh?
Nimekuelewa Sita. Na sisi tuje tuwasupport. Aha. Aha.
Tutawafanyia mziki, sawa?
Haya.
Safi.
Sasa
Na kwa sasa mimi naweza sema niko na album mbili iko tayari.
Yeah, true.
Dufla na video ingine iko ready.
No. No.
Kuna msichana niko naye anaitwa Scar, ako na video. Kuna Sagodizo ako na video.
So, ngoma zinakuja hatari.
Mangoma zinakuja. Kwa hivyo tuwe tayari na nyinyi mtembee, mkuje hela, muende kila mahali mjue wasanii wanafanya vipi.
Si unajua mimi si unajua mimi kwa so unajua mimi kwa kutembelea, si unajua hivyo?
Kabisa.
Nitakutembelea tena mara.
Nashukuru sana brother, nashukuru.
Shukran sana.
Asante sana.
Sana kwa sababu ya hivyo tunakushukuru sana Sita.
Kabisa. Asante, asante sana.
Muendelee kufanya kazi.
Asante.
Na tunashukuru pia.
Aliyopita si ndwele, tugange yajayo. Dufla Diligon, vile vile all the best.
Yaliyomo. Yeah, nashukuru sana.
Kidis the Jembe, na nafikiri nitaanzia kwa hapa kwako. Tutaanza na Kidis.
tuanze na kile.
Shekeshera, shekeshera, uwanja ni wako wewe.
Chekeshera.
Nafikiri tuweze kuachilia kwa leo, tutaweza kumalizia kazi zao mpya katika mitandao.
Ne? Naweza ningua nini ama inakuwa ama papa juu tu.
Yeah.
Naweza kwa sababu nikaa hapa itakuwa kama taarab ndani ya
Mia mia, stage ya kwako hiyo. Stage ya kwako hiyo.
Tutakupa kipaza sauti sasa hivi dakika moja.
ama vipi?
Na wakati tunajitayarisha tunawafahamisha kwamba sasa hivi kufikia hapo kesho Jumamosi barabara zitakuwa zinaelekea katika ukumbi wa Carnival. Kuna show moja ya kufa mtu ambapo ashafika nchini Kenya, amezungumziwa. Rick Ross yuko mjini, muangalie alivyowasili nchini Kenya.
Bidi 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 bidi, kuna genje mtaa. Hey. King Fizo on the beat. Wanasema penzi ni tamu, mbona unaleta tabu? Sina tena kazi na tambu, mbona unanirusha shekeshe, shekeshera, shekeshe, shekeshera, shekeshe, shekeshera, shekeshe, shekeshera, shekeshe. Mapenzi siamini kwa sana, usichoke mama, kuna wengi walikwisha zama.
Walikata tamaa na kupenda ndio zao, I love you ndio msemo. Mapenzi yamekuwa biashara, wanawachuna.